Tumeongelea Wema Sepetu kidogo, ni mtu ambaye tunamuona hapa ndani mara kwa mara. What is the best experience ya kufanya kazi na uso wa Wema Sepetu?
Ana best features, naweza nikasema yani ana best features ambazo any makeup artist would want that person amtengeneze.
Yes.
Unajua na sisi nasi kuna watu, yani kuna mtu unakuwa unamwangalia unasema huyu, yani ukiwa unaongea naye tu, "Hey, I wish nikutengeneze."
Yeah.
Yeah, she has that. Yeah.
Okay. Lakini hapo mtu anaweza kawa aelewi labda tukiongelea features. Unajua hizi ni lugha za makeup artist.
Yeah.
Yes.
Ana skin ambayo ukiipaka inakubali vitu, so it means ana hydrate skin yake vizuri. Ana macho ambayo yako well defined, yani hata ukipaka eyeshadow hupati shida.
Inakaa. Kitu kinakaa.
Ana lips, yes, ana lips.
Yeah.
So in general ndio maana nakwambia ana best features ambazo makeup artist yote atawish kuzipata katika kazi yake.
Okay. Yeah. Kitu gani ambacho ukiwa unafanya kazi au ukiwa unamfanyia makeup Wema Sepetu kinakuwa kinakuboa au kinakuchosha kuhusu yeye?
Anapenda kutumia simu.
Kwa hiyo inakuwa ina dis wengi sana, yeah.
Of course ni watu wengi sana.
Lakini Wema anapenda sana, hata mimi nimemuona, so like anyways, tukitoka hapo kidogo twende kwa nje. Level ya industry ya nje ya beauty unaionaje ukicompare na sisi hapa ndani? Kwa sababu tuliona ulipata pia nafasi through Forbes, sijui ukaenda South Africa, I guess kukutana na watu wengine, na I believe kutokana na hii business pia umepata nafasi ya kusafiri zaidi labda na many more other reasons.
Yeah. Yeah.
Tofauti ipoje?
Unajua kwa nje hapa art ni kitu ambacho kinawalipa sana wenzetu, yani sana.
Yeah.
Kama ukiangalia ma makeup artist wa Marekani, wa UK, yani they live large.
Yeah.
Yani wale famous makeup artists they live, yeah.
Yeah.
Kwa art ni kitu ambacho kinawalipa sana. Lakini ukija hapa ukimwambia mtu labda kupaka simple makeup ni kiasi fulani, he, kwa nini? Yani mtu anakuwa yuko at surprise, lakini anakuwa haelewi kwamba hizi products zote tunazozipata tunazipata at a very high rate.
Yeah. Yeah.
Sometimes mtu you have to travel au unabidi uorder. Yani ni vitu bei ghali, sio vitu bei rahisi, ni vitu bei ghali. And other thing, unatumia muda wako. It's art. Yani nasemaga art huwezi ukai price kwamba wewe art yako labda nitakupa 10,000.
Yeah.
Yani you cannot do that. It's only me I can price it kwa sababu najua efforts nilizoziweka. So kwa wenzetu hii industry inalipa sana kuliko sisi. Yeah.
Okay.
Maybe because labda si huku tumechelewa, maybe to reach a point na sisi itakuwa inatulipa like that, lakini so far iko hivyo.
Okay, ukipata nafasi labda ya kuongea na serikali au kuambia uwashauri serikali kitu kimoja juu ya hii beauty industry, ni kitu gani na kwa sababu gani itakuwa ni hiki kitu utachagua kushauri serikali?
I believe sasa hivi kuna ile nani ya viwanda.
Yes.
We need like a lot of brands, a lot of products hapa za kwetu wenyewe, kwamba nikihitaji foundation na just go labda Mlimani City, najua pale kuna brand fulani naenda kununua. So nikihitaji foundation tena nianze kutafuta mtu ambaye yuko Dubai. Hey, uko Dubai au yuko SA au I have to travel. Yani it should be easy to get products.
Okay.
So kuna hiyo fursa ya watu kuinvest katika
Viwanda.
products. Yeah.
Okay, eti ni kweli kama celebrity akifanya kazi na wewe akitoka akihamia sehemu nyingine unamnunia?
So kweli.
Simaanishi tu wewe, yani kwamba mnakuwa labda leo Levi, let's say amefanya kazi na Lulu, unamwona kesho Lulu yupo labda kwa Diva Glam, the other day sijui yuko wapi, sijui yuko wapi, so like ukija utapata habari yako.
No, huwezi kumnunia, lakini tunapenda kwa wateja wetu waendelee kuwa wateja wetu like every day.
Yes.
So huwezi kununa, you will understand kwamba this is business, this is competition. Na you will understand kwamba the industry is growing. Kwa hiyo huwezi ukawa wewe peke yako tu, kuna watu wengine. So hiyo inakuwa ni challenge ya wewe kukufanya kila siku uendelee ku work hard kwamba kuimprove the quality of your work. Lakini in real sense huwezi ukamnunia, no, no.
Okay.
Na kurudisha kwenye ulingo wa fashion kidogo.
Yeah.
Unafanya kazi na Elia,
Elisha.
yes, Elisha Red Label, right? Na tumemwona kwa brides wengi, even kwa celebrities umekuwa ukifanya nao. Kuna kitu ambayo labda kime do you get my question is, unapata nafasi ya kuchukua labda kumshauri kwenye creative works anazokuwa anazifanya hapa na pale?
Not really. Naweza nika throw a point one or two, lakini sio kivile because sio sekta yangu sana. Lakini naweza nikaongea tu ili na moja mbili ya.
Kwa wanaume labda au watoto wa kiume unaona right now vitu gani labda wanavaa afu unaona hivi hivi wewe unakuwaga unawaza nini anatoka ndani kavaa kitu kama yuko anapanda stejini kwenda kuperform, au ni labda ndugu yako rafiki yako amekuja kavaa, I was like damn, hivi huyu alikuwa ana
Siko aware sana na fashion za yani na wanaume fashion zao, lakini zile suruali zinabana sana.
yeah. Kitu cha mnyunyu
Zinakuwa fupi.
Unakuwa unashindwa kuelewa how does this work.
Pale I fail to understand.
Yes. Now to assume you are in a situation, unatakiwa uende kwenye party, lakini ukiwa umeenda kwenye hii party unatakiwa uchague kitu kimoja tu. Una short hair, una nywele fupi, na unatakiwa uchague kati ya wigi, umeona, au makeup.
Yeah.
Utaenda na nini?
Makeup.
Viatu virefu au sneakers? On a daily basis, mara nyingi Lavi ni mtu wa namna gani?
Well, flat shoes.
Okay, Elizabeth Michael au Wema Sepetu?
That one I cannot tell you.
Alikiba Diamond.
No.
Okay, hizo ni just brain teaser za hapa na pale tu.
Yeah.
Is there one thing ambayo labda mwilini mwako uliwahi kuichukia, was like no, if ningekuwa na nafasi labda kukaa chini na Sagod na Mungu tena, nikamwambia kwa nini Mungu usikibadilishe hiki kikawa hivi?
No, really, I'm thankful for everything kwa kweli.
Okay, mambo ya body goals.
Yeah. Yeah.
Body goals, body goals, body goals. Yes, nikiongelea body goals namaanisha kama uliona wakati tunafungua intro hii show, uliona dada Lavi nikisema ameumbika, ni kweli ameumbika aswa aswa. Okay, unaongeleaje hii fact kwamba siku hizi inaaminika dada mjini miezi, nikiongelea dada mjini namaanisha dada rembo kama wewe wanaojipenda and stuff. Kama miezi 3, miezi 6, kunyonyesha wanaacha kwa ajili ya kuput the body in order. Yeah, the slay queens. Yeah.
Alafu unavyonyonyesha ndo inakusaidia hata kupungua.
Okay.
Yeah.
Oh.
Sijui wao wanakuwa na reasons gani, lakini mimi mtoto wangu nimemnyonyesha for a year.
Yeah.
Afu kakataa mwenyewe.
Like
Kwa hiyo sijui wanakuwa na reasons gani, reasons behind, lakini najua ukibreastfeed sana ndio inakusaidia hata ku lose weight.
okay.
Yeah.
Ushai kuwepo na umeona hii culture watu wengi sana tumeona wakiwa nayo wanaume, sijui niseme wa zamani kidogo walikuwa wanafanya, unajua kitu kinaitwa wave au super black.
Yes.
Wewe unaongeleaje hii trend?
Inatakiwa iishe kabisa.
Okay. Vipi kuhusu hivi vidread vinywele vitatu tumeona watoto kina Young Dee, kina sijui kina Country. Wewe unaviongeleaje?
We can let that pass since they're growing, we can let that pass.
Yeah.
Yeah. Na ni looks za kisanii, so yeah.
Kwa hiyo ikatokea labda una mdogo wako anang'ang'ania au ndugu yako wa kiume asema so msanii, so mtu yoyote. Bwana, mimi nimemuona Diamond na lile nanasi lake kule kichwani na mimi nataka kuweka. Wewe unamshauri nini?
Depends anafanya kazi gani, to be honest.
Yes.
Ukiwa msanii looks kama zile it's really fine.
Yeah.
Lakini ukiwa mtu anyways, hatutaki kujali sana watu wanasemaje, lakini depends again unafanya nini.
Yeah.
Because kuna baadhi ya offices ukiingia vile they start to judge you. Yeah, vitu kama hivyo. So again nitaangalia anafanya nini.
Let's fanya nini?
Yeah. Leo nitamshauri kutokana na anachokifanya.
Okay. Ili jibu limekuwa so protected, yani very protective. So nataka kufanya one last question.
Okay.
Mimi nakuja kwa Lavi, like Lilian, na tuseme nina send off yangu au nina harusi yangu, sijui nifanye makeup ya namna gani, sijui nivae nguo ya namna gani, ushauri gani utanipatia?
Yeah. Nitakuangalia tu kwanza mwili wako. Mi napenda masamaki. Nitaangalia mwili wako then nitakushauri kutokana na mwili wako. If need be nitaita watu ambao wanajua wako ni expert katika hizo designers tuseme. Makeup and everything, most of the time makeup yako napenda nikuone, nione nywele unazoweka, nione na nguo yako.
Then from there ndo najua nitakupaka makeup aina gani.
Okay. Ah, swali moja la mwisho, Lucky. Hivi mwaka jana kulikuwa kuna kitu gani kiliingia na zile trend za masamaki masamaki? Wewe unafikiri kitu gani kilikuwa kimeingia mwaka jana?
Masamaki is life.
Masamaki is life. Ukivaa masamaki lazima uwe unaonekana kidogo mtu kama anakaribia body goal zako ama nini?
Yeah, nadhani kuna miili fulani, miili kama akina Wema, yani ukiwa mrefu una shape unapendeza na masamaki.
Okay.
So because they show your best features. Na nadhani kila mtu anapenda kuonyesha best features zake. So nadhani watu wengi ukiwa unaona na masamaki lazima unakuta wana features fulani.
Unajua kuna watu mimi nimeona na masamaki afu alikuwa watu wako kama mimi and vipota.
Lakini hata wewe nilikuwa na masamaki na ulipendeza.
So unajua mimi navificha kidogo kidogo.
Yeah.
I'm kidding. Anyways, tuna wrap up kwa watu wategemee nini sana sana kwa 2018 kutoka kwa Lavie Makeup Studio.
Mambo mazuri.
Na pia umeongelea training, for instance, labda mtu anakuangalia right now angependa kuchukua nafasi ya kupata training, ana vitu gani anatakiwa kufanya, awe yani vitu kama hivyo.
Training zetu kwa sababu training zetu hazichagui, as long as you have a sound mind too. Yeah, that's all we need. We don't have like umemaliza form 4, umemaliza nini, no. Ni opportunity ya mtu yoyote ambaye either anapenda makeup industry au anataka iwe kama ajira. Yeah, ni opportunity kubwa sana. Kama our last training ambayo ilikuwa mwaka jana ilikuwa very successful and I'm thankful kwamba kuna ma makeup artist wengi mtaani, they can stand and say kwamba mimi alinifundisha Lavie or foundation yangu nilipata Lavie Makeup.
Okay.
So ni kwa mtu yoyote tu, hata wanaume, yes.
Anaweza akachukua. Yeah, anaweza.
Mimi nilijifunza through YouTube, but before that nilikuwa nawapamba watu. Hivyo ilikuwa vitu vya ajabu ajabu tu nikiwa the secondary.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni sasa talent yako inaanza.
Yeah, ilianza kama talent, then lakini by the time ilivyokuwa talent, ulikuwa nikimtengeneza mtu,
Talent, yeah. Lakini kwa enzi hizo ulikuwa unakimbiza kidogo.
maybe kwa enzi, yes, maybe kwa enzi hizo, because I was always regarded mtu ambaye yani ile shule shule kuna graduation, kuna nini, vitu kama hivyo. Lakini apart from talent sasa nikaweka hard work, nikajifunza through YouTube, because wakati naanza unajua kulikuwa hamna vyuo like kwamba nitaenda nitasoma pale, hata vilivyokuwepo vilikuwa ni nje ya nchi and it was really expensive. So nikajifunza through YouTube. Kuna tutorial nyingi sana YouTube, na mpaka leo mimi naangaliaga YouTube up to today. Yeah. Kwa nikajifunza through YouTube, then nikaanza kupractice slowly. Kwa nakosea, lakini hivyo hivyo unaenda unajirekebisha, unajirekebisha mpaka unakuwa perfect.
Okay, na 2018 ndio umetuambia tujiandae mambo mengi.
Yeah. Yeah, mambo mengi tu mazuri.
Okay, thank you so much Pendo.
Thank you too.
Huyo alikuwa ni Pendo ambaye ni the one and only CEO wa Lavie Makeup Studio ambao ameshare na wewe mambo kadha wa kadha. Ukitaka kujua kuhusu makeup, ukitaka kudevelop your talent, ukitaka kufanya hard work, lakini pia ameweza kututolea zile mambo za utata ambazo zimekuwa ziki revolve around street zetu kwamba hapa studio lazima kuna upendeleo hapa na pale. Ukipenda kuwatafuta pia wanapatikana kwenye social media, Instagram kupitia Lavie Makeup Studio, lakini pia kama una maswali yoyote ambayo probably mimi sikuweza kupata nafasi ya kuuliza, unaweza ukatudropia maswali yako kupitia namba unazoziona kwenye screen yako. I go by the name of Lilian Masuka. Shout out to Lavie Makeup Studio for my beautiful simple makeup, lakini bila kusahau my whole production crew ikiongozwa na director Sikos Baro Msuva and the man behind TX, huyu si mwingine bali ni Jacob Kazumba. We are signing out.